E bwana, kwa sasa zinaangaliwa nafasi mbili tu katika msimamo wa ligi kuu soka Uingereza EPL, na nafasi hizo ni nafasi ya kushuka daraja ambaye kwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza mwanamichezo, klabu ya Norwich City tayari imekwisha shuka daraja na ndio imekuwa klabu ya kwanza katika msimu huu wa EPL kuweza kushuka daraja. Kwa hiyo zimebaki nafasi mbili tu. Lakini katika hizo nafasi mbili mwanamichezo, kuna klabu ambayo anaichezea Mtanzania Mbwana Ali Samatta, huku pia comments zikiwa nyingi na kusema kwamba bora Samatta angesalia huko KRC Genk au angeenda Ufaransa, lakini hapana, si hivyo. Soka bwana ndio linaamua bwana. Mechi ya mwisho ndio itaamua Aston Villa atabaki ligi kuu au atashuka daraja na kwenda kushiriki Championship, lakini itakuwa ni hasara kwao kama wakishuka daraja, kwa sababu umetumia pesa nyingi sana kwenye usajili katika msimu huu. Lakini ninayo story kuhusu klabu ya Aston Villa, klabu ya Watford, klabu ya West Ham, klabu ya AFC Bournemouth. Ni moja kati ya vilabu ambavyo vipo katika nafasi mbaya ya kuweza kushuka daraja, na ni vilabu ambavyo ratiba zake pia zimekaa tight kidogo kutokana na ratiba ambazo zinawakabili hapo mbele na michezo ambayo ni michezo migumu kwa upande wao. Klabu ya Aston Villa bwana, siku ya jana habari njema kwao ni kwamba walipata ushindi wa bao 2-0, na ushindi huo uliwafanya wasalie hapo hapo nafasi ya 19 katika msimamo wa ligi ya EPL wakiwa na alama 30. Lakini klabu ya AFC Bournemouth jana pia ilipata ushindi bwana wa bao 4-1 mbele ya Leicester City, ambapo wamefikisha alama 31 wakiwa nafasi ya 18 katika msimamo wa ligi kuu soka Uingereza EPL. Sasa moja kati ya mechi ngumu ambazo zinawakabili bwana klabu ya Watford nikianza, ambayo ipo nafasi ya 17, ni mechi ambayo inafuata. Mechi ambayo inafuata Watford anakwenda kukutana na vijana ambao ni washika nyundo wa London, na wazungumzia West Ham United katika dimba la London Stadium. Moja kati ya mchezo mgumu sana kwa sababu pia West Ham anataka kujihakikishia nafasi zaidi ya kushiriki na kubaki EPL. Je, akifanikiwa kushinda nani atakuwa kwenye nafasi ipi na nani atakuwa kwenye nafasi ipi? Kaa hapo hapo, endelee kunisikiliza mwanamichezo. Na mchezo ambao unafuata kwa Watford, basi moja kwa moja anakwenda kukutana na klabu ya Manchester City. Watford atakuwa katika uwanja wake wa nyumbani pale Vicarage Road Stadium. Lakini mchezo wa mwisho kabisa klabu ya Watford inakwenda kukutana na klabu ya Arsenal ambao ni washika mitutu wa London. Lakini pia ratiba ambayo inamkabili klabu ya AFC Bournemouth, mechi inayofuata anakwenda kukutana na Manchester City, mechi inayofuata anakwenda kukutana na Southampton, alafu mechi ambayo anamalizia na kufunga ligi kwa msimu huu 2019-2020 anakwenda kukutana na Everton, vijana hawa wa Carlo Ancelotti. Huku klabu ya Aston Villa nayo pia mechi inayofuata anakwenda kukutana na Everton ambaye ametoka kupoteza mchezo dhidi ya mbwa mwitu Wolverhampton Wanderers, ambapo Everton watakuwa katika uwanja wao nyumbani wa Goodison Park. Lakini baada ya hapo Aston Villa atakuwa Villa Park kuikaribisha klabu ya Arsenal siku ya tarehe 21 mwezi wa 7, ambapo watamaliza ratiba ya msimamo wa EPL kwa msimu huu na vijana wa West Ham United. Faida ambayo wapo nayo Aston Villa kwa sasa hivi ni kuhakikisha ya kwamba wanashinda michezo yote ili mchezo wa mwisho uamue nani anasalia ligi kuu. Sasa shida iko hapa. Ikitokea klabu ya Watford siku ambayo wanacheza na West Ham United, West Ham akipata ushindi, basi moja kwa moja klabu ya Watford itabaki hapo hapo, huku klabu ya Aston Villa ikifanikiwa kupata ushindi na AFC Bournemouth akipoteza mchezo dhidi ya Manchester City, basi moja kwa moja Aston Villa anasogea nafasi moja juu. Lakini pia katika mchezo ambao unafuata klabu ya Watford anakutana na klabu ya Manchester City. Ikitokea Watford amepoteza mchezo huo kwa mara nyingine, halafu klabu ya AFC Bournemouth ikaenda kupata ushindi au ikapoteza kwa Southampton na Aston Villa akaweza kupata ushindi katika mchezo dhidi ya Arsenal, basi moja kwa moja Aston Villa anakuwa na alama 36 na kusogea mpaka nafasi ya 17, ambapo Bournemouth kama akipoteza mchezo dhidi ya Southampton. Umenielewa uzuri mwanamchezo, kwa sababu atakuwa na alama 31, amepoteza na Man City, amepoteza na Southampton, naizungumzia AFC Bournemouth. Kwa hiyo moja kwa moja mchezo wa mwisho ambapo Aston Villa anakwenda kukutana na klabu ya West Ham United. Tutakwenda kuiona West Ham ambayo kidogo itakuwa ipo katika ile nafasi nzuri ya kubaki ligi kuu. Kwa hiyo kama pia akifanikiwa kupata ushindi Aston Villa na klabu ya Watford nayo ikiweza kupoteza mchezo dhidi ya Arsenal au hata ikipata sare tu, huku pia klabu ya AFC Bournemouth ikiweza kupoteza mchezo dhidi ya Everton, basi habari njema ni kwamba mwanamichezo Aston Villa wanasalia ligi kuu soka Uingereza EPL kutokana na michezo ambayo inawakabili hapo mbele. Advantage waliosalia Aston Villa kwa sasa hivi ni kwamba wanatakiwa washinde mechi zote ambazo zimebaki, huku tukishuhudia Watford ambayo Pia inatakiwa ipoteze michezo yote au ipoteze michezo miwili ibaki na mchezo mmoja kwa sare, lakini pia klabu ya AFC Bournemouth ipoteze michezo yote ambayo inawakabili hapo mbele. Hapo Aston Villa atakuwa na ule uhakika mkubwa kabisa wa kuhakikisha ya kwamba anasalia ligi kuu soka Uingereza. Mambo yamekuwa tafu kweli kweli mwanamichezo, lakini hicho ndo ambacho kinawakabili Aston Villa kwa sasa hivi. Lakini jana kidogo baada ya kupata ule ushindi, tukishuhudia raia kutokea nchi ya Misri bwana Mafarao, namzungumzia Trezeguet, yeye akiingia wavuni mara mbili na kuwagaragaza klabu ya Crystal Palace. Kidogo Aston Villa imewaletea uhai hii. Kwa hiyo tusubiri bwana nini ambacho kinafuata kwenye hili mwanamichezo. Lakini pia kinyang'anyiro kile cha top 4 bwana, vita imekuwa ni kubwa kweli kweli mwanamichezo, kwa sababu klabu ya Manchester United bwana leo wanaingia dimbani, na mchezo wa leo Manchester United akifanikiwa kushinda dhidi ya Southampton, basi habari njema ni kwamba Man U bwana moja kwa moja anaingia top 4 bila wasiwasi kabisa, na hii imekuja baada ya Chelsea the Blues kupoteza mchezo wao dhidi ya Sheffield United bwana bao 3-0. Kwa hiyo Chelsea amesalia na alama zake 60, huku Leicester City akiwa amesalia na alama zake 59 baada ya jana kupoteza mbele ya AFC Bournemouth, tukishuhudia pia wakipata kadi nyekundu. Sasa leo Manchester United wako nafasi ya 5 wakiwa na alama 58. Wakifanikiwa kushinda siku ya leo dhidi ya Southampton, moja kwa moja klabu ya Manchester United inakuwa ina alama 61 na inasogea mpaka nafasi ya tatu. Lakini habari njema ni kwamba klabu ya Liverpool na klabu ya Manchester City bwana, hawa tayari wamekwisha jihakikishia nafasi zao bwana, zile mbili za juu, na hakuna ambaye ataweza kumngoa kwa sababu msimamo bwana unavyoonyesha hapa, zimesalia alama 9 tu kwa klabu ya Chelsea, Leicester City na Manchester United amesalia alama 12. Akifanikiwa kushinda leo, zimesalia alama 9 tu kwa ajili ya kukamilisha raundi, na Man City ana pointi 72. Sasa pointi 72 ukijumlisha na michezo mitatu ambayo imebaki hapa, moja kwa moja klabu ya Chelsea haitaweza kumfikia klabu ya Manchester City. Kwa hiyo hiyo ni habari njema pia, ila ubaya unakuja kwa sababu zinakuwa ni klabu mbili tu ambazo zinatakiwa kuwania kushiriki Champions League kwa msimu ambao unafuata. It's either wapoteze wakashiriki Europa League, watumie tiketi hiyo kwa msimu ambao unafuata tena wa 2021 2022. Lakini zimebaki nafasi mbili ambayo nafasi ya tatu na nafasi ya nne, na vita imekuwa ni kubwa kweli kweli kwa sababu Chelsea ana nafasi, Leicester City ana nafasi, Manchester United ana nafasi, Wolverhampton Wanderers ana nafasi, Sheffield United ana nafasi, huku pia club ya Tottenham and Hotspur wana nafasi bwana. Kwa hiyo watu wakipoteza michezo yao waangalie kweli kweli nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye hili. Ila leo habari njema ni kwamba United wakifanikiwa kushinda wanakwenda kukaa nafasi ya tatu, huku Chelsea akishuka nafasi ya nne, Leicester City akija nafasi ya tano, ambapo kwa sasa hivi ndio tunaiona klabu ya Manchester United. Lakini pia naizungumzia United ambayo ipo katika kiwango fulani hivi cha kuimarika sana, kwa sababu ni takriban mechi 16 Manchester United hakupoteza hata mchezo wake mmoja. Bwana, moja kati ya jambo zuri ambalo pia kocha Ole Gunnar Solskjaer anastahili pongezi kwa sababu ameonekana kuibadilisha timu, huku pia habari njema ni kwamba tumemshuhudia bwana kiungo wa klabu hiyo bwana ya United Bruno Fernandes akitajwa kuwa ni mchezaji bora bwana, lakini pia akiwa ni moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana kwenye huu mwezi tangu atue katika ligi ya EPL na klabu yake ya Manchester United. Kwa hiyo moja kati ya tukio kubwa sana ambalo linaenda kutokea siku ya leo, na kuna asilimia kubwa sana za kuipa klabu ya Manchester United kuweza kupata ushindi kutokana na record ambayo wapo nayo, kwa sababu ni mechi 16 hawajapoteza hata mechi moja katika mashindano yote. Lakini pia kibarua cha mwalimu Ole Gunnar Solskjaer kinaendelea kuimarika zaidi baada ya kuambiwa kwamba kama akiivusha United katika michuano ya mabingwa barani Ulaya, basi mshahara wake unafikia paundi bilioni 1, ambapo ni pesa nyingi sana hizi katika mwezi ambapo atakuwa analipwa huyu kocha Ole Gunnar Solskjaer. Lakini habari njema pia ni kwamba United wakiingia hapo na zimesalia mechi tatu, bwana, kuna uwezekano mkubwa sana wa kung'ang'ania hiyo nafasi na mambo yanaweza kuwa magumu kabisa. Lakini ni kwamba Hotspurs ana nafasi ya kushiriki Champions League, Sheffield United ana nafasi ya kushiriki Champions League, lakini pia Wolverhampton Ana nafasi ya kushiriki Champions League. Kwa hiyo bwana, ni kibarua kizito ambacho kinakwenda kutokea siku hii ya leo. Tushuhudie nini ambacho kinakwenda kutokea majira ya saa 4 katika dimba la Old Trafford, na Southampton wamejiandaje kuhusiana na hili, licha ya kuwa wao wapo katika nafasi nzuri bwana, wapo katika nafasi ile mbaya ya kushuka daraja. Hapana, ila mechi ya leo ndio itamuingiza rasmi United kwenye top 4 ya EPL. Mtazamo wako nini kwenye hili? Drop your comment mwanamichezo. Mimi naitwa Eid Mula. Asante sana kwa DStv na Cheza Pesa ndio habari ya mjini sasa hivi. Unaweza ukajishindia kuanzia shilingi milioni 7 za Kitanzania mpaka milioni 30 kwa kucheza kuanzia shilingi 500 tu mpaka 2000 ya Kitanzania. Ushawahi kupata milioni 7 wewe ndani ya dakika 2? Unafanya kazi wapi wewe? Hiyo mishahara yenyewe pia haiko hivyo. Inabidi uingie kwenye menyu yako ya malipo uweze kuwa mwanafamilia wa Cheza Pesa kwa kucheza na kwenda kulipia bili pale, huku namba ya kampuni ni namba 551551, huku kumbukumbu namba unaweka namba zako 5 za bahati zikifuatiwa na neno shinda. Thibitisha kwa kuweka namba ya siri, alafu utapokea ujumbe. Na dakika 2 tu unatangazwa kuwa mshindi bwana. It's either umeshinda milioni 7 au milioni 30. Utapata ujumbe au watakupigia wenyewe simu, bwana wewe umekuwa mshindi, inabidi ufike kwenye ofisi zetu tuweze kukukabidhi hiyo pesa. Cheza Pesa ndiyo habari ya mjini. We out you.